Na mtazamaji, hujambo tena na karibu ndani ya Jukwaa la Afya sasa, manake wageni wetu tayari wameshaingia, na hii leo kama nilivyodokeza ni kwamba tutakuwa tunaangazia umuhimu wa mama kumnyonyesha mtoto. Kuzungumzia suala hilo kwa kina ndani ya studio ninaye mtaalamu wa afya mama na mtoto ambaye ni Rehema Nyaingiri, yeye pia ni muuguzi. Karibu sana ndani ya studio zetu.
Asante.
Na pia ambaye atatueleza mengi kuhusiana na lishe si mwingine bali ni Awuor Joyce, akiwa tayari pia ametuwekea baadhi ya vitu ambavyo anasema ni muhimu kwa mama kuzingatia. Sijui ni wakati atakapokuwa ananyonyesha ama ni baadaye wakati atakapokuwa amemwanzisha mtoto chakula. Yote hayo atakuwa anatueleza baadaye, lakini kwa hivi sasa tukianza, Rehema, tunajua kwamba mwezi Agosti tarehe 1 mpaka 7 ulimwengu unaadhimisha wiki, yani kutoa hamasisho kwa kina mama wajawazito pamoja na wale wanaonyonyesha kuhusiana na umuhimu wa kumnyonyesha mtoto.
Naam.
Pengine kwa nini ulimwengu ulikaa ama mashirika yanayoshughulikana na masala ya afya yakakaa yakaona kwamba ni muhimu kwa kina mama na jamii nzima kupatiwa hamasisho kuhusiana na kumnyonyesha mtoto?
Asante sana. Kwanza kabisa kulikuwa pana changamoto zamani kwa sababu kina mama hawakuwepo na elimu kuhusu mambo na kuhusiana na kunyonyesha mtoto. Na ndio maana ikatambulikana kwamba kulikuwa na shida ya utapiamlo kwa watoto wengi ambao walikuwa wanazaliwa. Na pia mama mwenyewe hakuwa na muda wa kukaa na ule mtoto. Ndio maana baada ya uchunguzi kufanyika na vikao ambavyo vilikuwepo tangia wakati huo ambao kulikuwa na sittings ambazo zilikuwa zimefanywa, ikawa kwamba ni vizuri kuwe na uhamasisho kwamba umuhimu wa mama kunyonyesha mtoto na umuhimu wa mama kunyonyesha mtoto, kwamba mtoto anahitaji maziwa ya mama kuanzia miaka ile ambayo anazaliwa, we call it 0 to up to 6 months. Ndio ili mtoto aweze kukua vizuri na pia aweze kuishi maisha yake vizuri baadaye. Na kwa sababu hiyo, hao watoto ambao walitambulikana kwamba walikuwa na changamoto, ungepata kwamba wanapata shida labda kutokuwa vizuri, wengine wanapata utapiamlo, na baadaye pia kwenye ukuaji wao hawakui vizuri, wanapata kitu ambacho ilikuwa inaitwa stunted growth.
Okay.
Naam.
Sawa sawa. Sasa mara nyingi mama anapokuwa mjamzito wakati anajifungua, kuna lile jambo inasemekana kwamba ukimzaa mtoto tu, iwapo we afya yako iko sawa, maanake kuna wengine wana maradhi hawezi kunyonyesha mtoto. Sijui kama hivi sasa utaalamu umeendelea kwamba hata wale wenye maradhi wanaweza kunyonyesha na kwa namna gani utatueleza baadaye, kwamba pindi unapomzaa mtoto ni muhimu sana katika masaa fulani apate maziwa. Pengine ni kitu gani ambacho kinasisitizwa zaidi pale katika yale maziwa ya kwanza mtoto anapozaliwa?
Naam. Mama anapojifungua mtoto, yani ile sekunde ya kwanza ambayo tumeshamaliza kukamilisha, labda yule ambaye anajifungua kawaida, yule mtoto huwa lazima tumweke kwenye titi la mama. Kuna kitu ambacho huwa tunasema kama wataalam, wakati yule mtoto amezaliwa, unapomweka kwenye titi la mama, ina create the first sense of mama kuwa na ukaribu na mtoto wake, na mtoto kutambua kwamba huyu ni mamangu mzazi, na kwamba kuna aina ya sense ambayo harufu fulani huwa inafanana na maziwa ya mama. Huyu mtoto tayari anakuwa ameshaigundua akiwa bado tumboni mwa mama yake. So wakati tunamweka pale, hata kama amefunga macho, huyu mtoto anatambua kwamba this is my mother, huyu ni mamangu mzazi. Ataenda tu akinusa hiyo harufu ipo kwenye yale maji ambayo huo mtoto ana swim kwenye, akiwa tumboni, tunaita amniotic fluid. Alafu sasa anapotoka hiyo harufu it has the same resemblance na harufu ya maziwa ya mama. So tunachukua yule mtoto tunamweka kwenye matiti la mama, na yeye mwenyewe atajielekeza mwenyewe hadi kwenye chuchu ilipo. Anapofanya hivyo, huwa it is the first essence ya kufungua zile tunaziita ducts za mama, ili kukuwe na outflow ya maziwa na mtoto aweze kupata maziwa ya kwanza. Maziwa ya kwanza huwa tunaita colostrum, ambayo huwa inakuwa na rangi ya njano na ambayo pia ina virutubisho vingi.
Is the first milk ambayo inasaidia mtoto sana. Na wakati mtoto anapata hayo maziwa, si kwamba mama akuwe na anticipation kwamba anahitaji maziwa itoke nyingi, but the first one that ambayo inafaa kutoka inaweza toka tu kidogo. Huyu mtoto hahitaji maziwa mingi, inatoka tu kidogo, anapokea yale maziwa, baadaye anatulia kwa sababu ametoka kwenye tumbo. Hayo ni mazingira tofauti, na pia tunampa muda yule mtoto aweze pia kuzoea mazingira ya nje, at the same time ajue kwamba huyu ni mamake mzazi, waweze kubond pamoja na pia kufeel hiyo warmth na security, na kwamba pia tuna call like ndo anamkaribisha duniani. Kuna swali ambao ulikuwa umeuliza samani kwamba kuna wale baadhi ambao wamama huwa wanajifungua wana virusi labda wameathirika.
Okay, sawa.
Sasa hivi huwa tuna encourage tu mama huwa anaendelea, atanyonyesha yule mtoto, atamnyonyesha tu kawaida vizuri tu,
Lakini mama yule itakuwa yuko kwenye dawa ama hata kama hayuko kwenye dawa yeye atamnyonyesha mtoto, itakuwa haina shida.
atamnyonyesha tu yule, ataendelea kumnyonyesha yule mtoto hadi miezi 6. Yule mtoto tayari huwa kuna dawa ambayo baada ya kujifungua huwa tunawaelekeza kwamba lazima wampe huyo mtoto dawa. Hiyo dawa lazima mtoto ataendelea nayo, na pia mama huwa anaendelea na dawa zake. Kawaida pia huwa wanafanya regular check up, wanacheck kama kuna tatizo ama amount ya nini kama imerudi chini, na tunaendelea tuna vipimo. At the same time yule mtoto still bado tutafanya vipimo vyake.
Okay. Sawa, tutarudi baadaye katika hilo swala, maanake ni swala ambalo nadhani linahitaji ufafanuzi zaidi.
Lina
Pengine nije kwako Joyce, tukizungumzia umuhimu wa maziwa ya mama kwa mtoto wake, kitu cha kwanza ni kipi ambacho mama anastahili kujua kwamba nitakapokuwa simnyonyeshi mtoto wangu basi nitakuwa nimemnyima virutubisho fulani, na nitakapomnyonyesha mtoto wangu nitakuwa nimemfaidisha na virutubisho fulani?
Asante sana kunialika hapa. Kwa hivyo mama muda anapojifungua vile mwenzangu amesema, hiyo kabla afike hiyo 1 hour tunasema lazima waekwe hiyo skin to skin. Mtoto awekwe kwenye chest na mtoto aweze kufika hadi kwenye titi la mama. Ndio tunasema hata akiwa pale tunahimiza wale wataalamu wako pale kisha wasikate ile cord kwa sababu kuna zile virutubisho bado zinapitizwa kwenye mtoto. So kuna hiyo delayed cord clamping. Tunasema asitolewe tu kukatwa na anapewa mama. Kuna ile bado hawajakata ile cord. So mtoto anachukuliwa anawekwa tu kwenye chest na ananyonyeshwa hapo hapo.
Sasa afanyweje?
At least kwa karibu 1 hour. Ndio hizo virutubisho bado ziende kwenye mtoto.
Inapita.
Ndio. Tunasema at least tunahimiza hiyo 1 hour cord clamping isimamishwe kwanza. Haya, zaidi ya hayo tunasema hiyo vile alisema colostrum lazima apewe within that 1 hour. Hapo hapo. Ndio maana tunasema kama kuna wale mama wako elective C-section wasichague C-section kwa sababu unapata mama akipitishwa akikatwa tumbo ndio mtoto atolewe, unapata haezi wekwe kwenye chest kwa sababu ya maumivu. So hakuna hiyo delayed cord clamping, hakuna hiyo skin to skin. So unapata mtoto ametolewa na kisha ameanza kutayarishwa kule kando. Lazima kwanza apewe hiyo colostrum. Kisha mama akienda kuanza kunyonyesha, unapata kwa sana sana unapata mama wengi hawezi kutoa maziwa hapo hapo. Unaona?
Mwanzo wengine wanapata uchungu mpaka anaogopa mpaka anaona hapana.
Ndio.
Akisikia ni time ya kumpatia mtoto maziwa anaona hapana.
So tunahimiza kwanza tufanye ile inaitwa nutrition counseling akiwa bado hajamzaa mtoto. Kumtayarisha akizaa asiogope, hivi ndio vile itafanyika. Sasa kumtayarisha pia mentally. Kwa sababu ukipata mama kama mentally hayuko tayari, anajifungia. So unapata hata hiyo maziwa haitoki. Na kuna mahali tutaongelea kwamba hiyo mental, hiyo stress inasumbua maziwa kutolewa. So tunasema tunatayarisha kwanza wakiwa hiyo last trimester, tunawapitisha nutrition counseling, wakifika yuko tutakuja hapo tuwaongeleshe. Tunasema at least wakule vizuri, hata kama saa zingine mama ana appetite, tunasema akule kwa ajili ya mtoto. Juu mtoto hataki kujua kama mama amekula ama hakuli, atachukua kwa stores zile za mtoto. Unapata mama ananyonyesha kisha anaumwa na mgongo, meno inatoka, mara hawezi simama, hana energy. Juu mtoto hataki kujua, anachukua kwa stores za mama. Sasa tunasema mama at least akule ya kutosha, ndio mtoto pia apate na yeye pia asinusurike.
Kwa hivyo sasa hivi mnasema kuna tofauti mama akiwa mjamzito, wenyewe wanasema kwamba you are eating for two. Pale ale chake vizuri, lakini akijifungua sasa anaruhusiwa kula kwa watu wawili.
Sasa tunasema hiyo pia watu hupenda kusema sana, lakini tunasema eat for one, drink for two.
Okay.
Juu unapata mama aki eat for two anakula, hata kama anakula amejiambia eat for two, zile vitu anakula ni gani? Anaweza kula labda anakula junk.
Kisha baada ya amezaa mtoto hataki kunyonyesha, yeye ameanza kwenda gym arudishe ile mwili wake. Ameweka mtoto kwenye formula, unaona? Kwa sababu anataka kurudisha ile mwili. Lakini sasa kula kwa mtu mmoja lakini kunywa kwa sababu ya watu wawili. Ndio upate hiyo flow ya maziwa. Naam.
Kuna hatari ya kutokunywa kwa watu wawili?
Ndiyo, kumbuka maziwa tunasema ni fluid in nature na tunasema kuna utafiti imesema ukikunywa maji mingi haimaanishi maziwa inakuwa mingi. Inamaanisha ile volume ya maziwa kutengenezwa. Unaelewa? Ile maziwa kiwango ya kutengenezwa ndio inaongezeka. Haimaanishi maziwa itatoka mingi. Kwa maziwa kutoka mingi ni ile masazi una breastfeed, unaweka mtoto pale. Ukimweka kila wakati, demand and supply. Ukimweka kila wakati tunatengeneza maziwa kila wakati. Ukipunguza hiyo kwa sababu ya vitu kama formula, stress, unaogopa labda matiti itaanguka nini, vitu kama hivyo, hiyo maziwa pia inapunguka kutengenezwa. So the more unapeana hiyo maziwa, the more inatengenezwa.
Kuna uhusiano gani kati ya kunyonyesha na constipation?
Kunyonyesha na constipation hiyo sijasikia, lakini utapata labda kuna mama maybe hawakunywi maji ya kutosha, kwa sababu constipation huwa fluid, haikuangi solid, haikuangi vitu zile unakula ati imeleta. Ni wewe kutokunywa fluids, na fluid haimaanishi maji peke yake.
Maanake kuna wanawake wengi ambao wananyonyesha wanapata choo kigumu. Nadhani tuje hapo ni pale pengine wanakunywa maji ya mtu mmoja, hawanywi maji ya watu wawili.
Correct.
Sasa yale maji machache ambayo yanakuja yanakwenda kutengeza maziwa, mengine haendi.
Hivyo hivyo.
Ifafanue zaidi, maanake najua kuna mtu saizi anatutazama na ana hii shida, na pengine katika harakati za kuepusha anaweza kufanya nini? Mwingine atakwambia mimi siwezi, sipendi kunywa maji hivi hivi. Ni vitu gani, fluids gani ambazo anaweza kutumia ambazo anaweza kuwa na substitute, iwe ni kama tu amepata fluids kwa mwili?
Okay. So tunasema kawaida maji ndio nafuu kwanza. Kama huwezi kunywa maji tunasema eka matunda kwenye maji. Either uweke ile maji ya matunda kwa maji ama hiyo matunda yenyewe ukatekate uweke kwa maji. Tunasema una infuse maji. Kisha unabadilisha hiyo taste ya maji kidogo ndio inakusaidia kukunywa. Saa zingine unapata hata maji ile warm ama moto inakuwa rahisi kukunywa kuliko room temperature. Hiyo pia inaweza saidia. Kitu kingine tunasema labda soups, ile kama ni supu ya kuku, supu ya nyama, bone broth, hizo pia zinasaidia kwenye fluid intake. So kwa jumla tunasema fluid yoyote, lakini tunajaribu zile healthy fluids. Badala ya kuchukua ile boxed processed juices, tengeneza fresh juice yako. Tengeneza kama ni koko, kunywa kama ni maziwa warm. Tunasema hiyo maji ikiwa warm inakuwa bora zaidi kwa maziwa kuliko ile maji ya room temperature. Naam, so tunasema fluid yoyote ina work na wewe fanya. Lakini kwa kawaida tunasema maji ni bora zaidi.
Uji.
Uji inafanya, lakini unapata kuna wale wanakuletea thermos mzima.
Manake mama akiwa amejifungua pale kuna chai ambayo ni maziwa hiyo na anakunywa na koko, na hapa kuna thermos ya uji pia naye.
Sasa unajua mama kama hao tunawafunza kwamba hiyo uji ni carbohydrate yote. Sasa unajua mama kama hao ni ngumu sana kuenda kufanya zoezi. Kazi yao ni kuketi, kunyonyesha, labda kama ni zoezi ni kutembea hapa pale na kurudi. So unapata hiyo uji kama ni carbohydrate yote inakuja inakuwa fat. Unaona, as much as ni fluid, lakini content kule ni carbohydrate. So inakuja inakuwa fat. Inaongezea kwa hiyo kukua mkubwa wa mama. So tunasema tutumia zile fruits. Uji si mbaya, lakini isikuwe thermos nzima. Kikombe moja mbili sawa. Pia kukuwe na space ya kuweka hiyo makoko, kukuwe na space ya soups, kukuwe na space ya maji yenyewe. So unafanya kubadilisha, sio flask kubwa ya uji.
Okay, sawa sawa. Rehema, nije kwako. Nataka utufafanulie zaidi, maanake umetudokezea tu umuhimu wa mama kunyonyesha, umuhimu wa maziwa ya mama ukilinganisha na maziwa ya unga, maziwa ya ng'ombe, maziwa ya mbuzi.
Naam. Sasa umuhimu wa mama, maziwa ya mama kwa mtoto, wakati mama mwenyewe amejifungua afu anaanza kunyonyesha, mama tayari unaona ina save a lot of hamna exchange ya pesa ya gharama.
Gharama.
Yaani ukilinganisha na maziwa ambayo hiyo maziwa ya unga, ukilinganisha kwamba huku unaweza tumia hela nyingi sana kununua hayo maziwa, at the same time maziwa ya mama ni free, afu yeye ako tayari at all time, ako ready kunyonyesha mtoto wake. Na pia kwamba maziwa ya mama anapompatia mtoto wake inamsaidia ule mtoto kukua kwenye ukuaji wake, kwa sababu kuna virutubisho ambavyo vinatoka kwenye maziwa direct vinaenda kwenye mtoto. Na wakati mtoto anapokea yale virutubisho inamsaidia kuwa smart hata darasani. Haya maziwa mengine unapata yameongezwa, kuna huwa inakuwa imeongezwa Maybe tuseme tu vitu ambavyo huwa vinaongezwa mle ndani, unapata kuna watoto, baadhi ya watoto huwa wanapata reaction na hayo maziwa. Na pia tungependa tu kuelekeza kwamba kabla mtu hajaanza kupeana formula, ni vizuri upate ushauri kwa wataalamu wa lishe waweze kuelekeza ni maziwa gani ambayo anaweza kusaidia. Lakini in general maziwa ya mama inamsaidia mtoto kwenye ukuaji, na pia inasaidia choo ya mtoto isije ikawa ngumu, na pia inamsaidia huyo mtoto asije akapata maradhi mengine nyemelezi baadaye. Haya maradhi ambayo tunazungumzia maradhi kama homa, magonjwa ya tumbo, na pia labda kifua kikuu ambayo tunaita pneumonia, na pia inazuia mtoto asije labda baadaye kwenye maisha yake akapata labda hayo maradhi kubwa kubwa. Alafu pia maziwa ya mama kwa mtoto inasaidia mama mwenyewe, sasa tuseme yeye mwenyewe inamsaidia kupunguza uzito. Huyu mama anapata, wakati una breastfeed vizuri, pia body ina take shape. Kwa sababu ukishajifungua kule kunyonyesha tu, ukumbuke kwamba mwili unafanya kazi. Na kuna cycle ambayo tunasema inaitwa breast, baby and the brain. Kuna coordination ambayo huwa inaendelea hapo. Wakati ukimweka huyo mtoto kwenye maziwa, na wewe mwenyewe unajua wewe ni kama tuseme ndio manufacturer sasa, unahitajika kwamba unakula ukijua unatoa. So by the time your process ina take place vizuri, huu mwili wa mama of course definitely ita take to shape vizuri tu, na pia inasaidia pia kupunguza tumbo. Wakati unanyonyesha, uterus huwa ina ule mfuko wa mama wa uzazi huwa inakuja ina contract, inakuwa ndogo.
Contract.
Na at the same time ukinyonyesha huyu mtoto, wakati unanyonyesha ina create ile upendo wa mama na mtoto. Mtoto anapenda yule mama na mama pia anapenda mtoto wake. Kuna language ambayo tunasema like it's a love communication kati ya mama na mtoto. Ukiongea lazima huwa una communicate na mtoto. That is why wakati wa kunyonyesha yule mtoto tunasema kwamba there should be no distraction. Usiwe na vitu ambavyo vinakusumbua sumbua.
Kuna watu huku amemweka mtoto hapa na ana story kabisa.
Ehe. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo tunakataza.
Wageni wamekuja kukuona, umetoa, unanyonyesha, hakuna hata ile concentration useme uko hapa, lakini vile ulivyomshika mtoto na vile ulivyosema kwamba ni love language, nadhani ni muhimu mtu awe na masaa yake na sehemu yake nzuri ambapo hakuna vitu ambavyo vitakuwa vinamkinga kinga.
Yani. Naam.
Ndio maana utakuta wale wenzetu wazungu mpaka wana viti spesheli.
Ehe. Naam.
Mtu amekaa tu ananyonyesha mtoto, anamwimbia, anazungumza naye.
Ehe. Ndio hivyo inavyofaa. Unaongea na yule mtoto, anakuangalia kwa macho, na pia wewe mwenyewe uweze kumwangalia yule mtoto. So hata kwenye mambo ya simu, sijui all those distraction hairuhusiwi kabisa.
Okay.
Upate pahali pa utulivu, ukae na ule mtoto, umnyonyeshe vizuri, ashibe, atulie, alafu sasa ndo endelee na mambo mengine. Na pia sorry, ningependa tu kabla ndo tusisahau, ukifanya hivyo huwa inasaidia pia kupunguza mambo na colic.
Kuna kitu umekizungumzia. Naam.
Huwa mama huwa anaongea mambo ya colic, mtoto uchango
Okay. Mtoto wenyewe anasema Sawa sawa. Kuna kitu umezungumzia hapa ukasema kwamba maziwa ya mama yanasaidia, unapata kwamba mtoto hapati maradhi hapa na pale. Lakini iweje kwamba kuna wazazi wengine mtu anakwenda hospitali bado mtoto anapatikana amepata maambukizi? Maanake tunasema kwamba chupa pengine zikiwa hazijaoshwa vizuri, hiyo inawezekana pia pengine ni usafi wa mama kujisafisha ama nini. Tulizungumzie, tuwekane wazi.
Aha. Sasa maziwa ya mama kama maziwa, huwa mama mwenyewe tunamshauri kwamba kabla hujaenda kumpa mtoto, yani kabla ya hiyo act ya kunyonyesha mtoto, lazima ufanye nini? Ufanye usafi. Usafi ina include kwamba kunawa mikono, kusafisha pia lile titi, na umake sure pia mazingira ambayo unanyonyesha mtoto ni safi.
Na kuoga, waambie na kuoga, maanake kuna wengine pia hawana.
Na kuoga pia. Na kuoga kwa sababu hayo maziwa wenyewe ukiacha pale yale maziwa huwa yana harufu tena mbaya. Unajua pia hayo maziwa ndio yanafanya pia usipo maintain usafi, unafanya pia unamfukuza nani mwenza wako, ambao ndio kitu ambacho hatukiruhusu, kwa sababu mwenza wako anafaa kukusupport kwenye act ya nini, ya breastfeeding, si ndio? So maziwa lazima unaosha, yani unaoga before, kwamba unajua mtoto wangu analala masaa mangapi, Ujue mtoto wako kama analala masaa 2. Mwisho tunasema watoto wanalala masaa 2 au masaa 3. Baada ya hiyo masaa umake sure wewe mwenyewe msafi, umejimaintain vizuri, mazingira yako yenyewe ni safi, umenawa mikono, alafu sasa ndo unafanyeje? Unamnyonyesha mtoto wako. Baadaye pia una clean up ukishamaliza. Lakini kwa hao ambao maybe sometimes kuna wale ambao chuchu zao unapata wana matatizo na nini wana yeah.
Pengine ukituonyesha kwa mfano.
Labda kwenye breastfeeding tu imagine kwamba hili ni ziwa la mama. Sasa unapata kuna wale ambao chuchu yao haipo nje, haipo nje hivi, unapata ipo ndani, inverted ndani. Mama mwenyewe huwa anapata shida. Anapata shida kwa sababu gani? Hii haiwezi toka nje. So huwa tunajaribu, tunasema kwamba sometimes tunaonyesha kwamba anaweza tumia labda mkono wake before sasa, kabla labda niwarudishe tu nyuma kidogo, kabla hajajifungua anajaribu maandalizi yeah.
Vile ambavyo Joyce alikuwa anasema kuna mafunzo mama anapatiwa kabla.
So huwa tunawaambia kwamba kabla hujajifungua jaribu kwamba unajaribu kuivuta nje, kwa sababu muda mwingine unapata wanatumia yale kuna vitu huwa wanatumia tukiwa maybe syringe pale hospitali, ambapo hiyo kitu kwa wauguzi wenzangu, samahani, ni uchungu, ina cause pain kwa yule
Syringe.
Na pia itamfanya ule mama aogope zaidi.
mama, na pia itamfanya yule mama apate uoga wa kunyonyesha yule mtoto. So labda tunamuencourage tu kwa sababu it needs a lot of patience, na uwe patient na yule mama kwamba ana tatizo la chuchu lake na kwamba inahitajika umsaidie ni jinsi gani atanyonyesha yule mtoto. Anapomweka mtoto kwenye ziwa, ajue kwamba ni jinsi gani atafanya. We don't encourage hiyo kufanya, huwa tunaita kama scissors, eh? We don't encourage hiyo kufanya tunavyofanya kwamba unakata mkasi. Kwamba ukikata mkasi hivi, we don't encourage. You're supposed to hold hiyo maziwa unavompea mtoto. Una make sure wakati mtoto anajaribu sasa, ndo muda mwingi huwa wanakuwa wamefunga macho. Anajaribu labda kuachama mdomo na nini na nini, unamchomekezea ndani. Alafu ili nini hii sehemu ambayo nyeusi yote inafaa kuingia ndani ya mdomo wa mtoto. Hatusemi kwamba kama hata una chuchu ambayo ni nono, chuchu yenyewe ndio nipple ambayo tunaizungumzia hapa. Kwamba hiyo chuchu ni nono, kwamba ati oh, labda itamnyonga mtoto, amna. Amna, muda mwingine wanaogopa ati chuchu ni nono, sijui itamnyonga mtoto, mtoto anapaliwa sijui ni, lakini mtoto mwenyewe haezi paliwa kwa sababu mechanism ambayo yule mtoto anatumia kwenye kunyonya ni tofauti. Mtoto anafaa huwa ana puff mdomo, anavuta, ni pressure huwa inakuwa applied pale ndani. So yeye mwenyewe kwamba chuchu yoyote inafaa kwenda hadi kule kwenye koromeo.
Sasa Rehema, kuna watoto ambao wazazi wamejaribu kuwanyonyesha lakini wanasema mtoto wangu ana tatizo, havuti vizuri. Kuna pengine conditions ambazo pengine watoto wanakuwa nazo ambazo pengine zinawafanya hawawezi kunyonya vizuri, na mtu anafaa mtoto akishazaliwa amwangalie namna gani. Tuzungumzie hao ambao wanazaa katika hospitali za umma. Maana katika hospitali za kibinafsi utapata mtu ana daktari na ana muuguzi pale yuko naye moja kwa moja, lakini kule kwengine akishazalishwa amepatiwa mtoto, baadaye akifika nyumbani ndo anakwenda anaambiwa pengine mtoto ana kile kinyama cha hapa chini, hawezi kunyonya vizuri, pengine ana shida gani?
Kile.
Ni mambo gani ambayo yanamzuia mtoto kutonyonya vizuri na yanastahili kuangaziwa kabla mtu atoke hospitali, ama akijua arudi hospitali akasema ili mtoto ashughulikiwe?
Naam. Wakati mama amejifungua, yani lile lisali moja ndani ya kujifungua, wacha tu nizungumzie kwa wale ambao wamejifungua kawaida, lazima uhakikishe kwamba yule mtoto amejua kufanyeje kushika ziwa lako. Yule mtoto lazima ajue. Ya, mama ndo huwa anakuwa the first initiator kumnyonyesha yule mtoto. Alafu inahitaji uvumilivu sana zaidi, kwa sababu hiyo process huwa inakuaga sometimes ina frustrate mama, anapata mtoto anakataa, anakataa.
Hata mama nampatia hataki, na pengine analia analia saa hiyo.
So huyu mtoto mama unafaa uwe na patience na huyo mtoto, uvumilivu, yani unamvumilia afu unamwongelesha yule mtoto. Huwa watu wanafikiria kwamba wale watoto huwa hawaelewi. Yule mtoto hata kama ana siku moja amezoea sauti ya mama na baba, kama huwa walikuwa wanamuongelesha na huwa wanasikia tu vizuri. So ile kitendo ambacho unafaa kumnyonyesha yule mtoto lazima uinitiate, unajaribu kuiweka, Kumwekea kwenye mdomo wake, unajaribu. Ukiona kwamba hajaishikilia vizuri, unaitoa tena and then unaacha, alafu tena unafanyeje? Unajaribu tena lazima umtrain yule mtoto kujua kufanya latching. Matatizo ambayo yanatokea pale ni kwamba unapata yule mtoto labda ulimi wake umeshikana na lile nini la chini. Na tukishagundua hivyo, wakati tunafanya labda kukagua yule mtoto amezaliwa, huwa tukigundua baadaye si tutamwelezea mama, tumwambie kwamba mtoto wako ana matatizo hivi na hivi na hivi, so itahitajika kwamba tufanyeje, tuikate. Na hilo tunaliita tongue tie kwa mama ambao huwa hawafahamu. Ni vizuri pia kukagua mama kama mama, ukague kwamba ukajua mtoto wako ana tongue tie ama hana. Utajua tu kwa sababu ulimi huwa unakuwa umeshikilia chini kwenye hilo palate.
Na hata akilia pengine analia vipi?
Akilia sasa ulimi unafaa utoke nje. Atoe huo unatoka tu kidogo. Lakini ukiona kwamba ulimi hautoki ndani, utajua kwamba kuna tatizo na huyo mtoto. Alafu kuna wale tu wavivu. Unajua watoto wavivu lazima umbembeleze. Kuna wale tu wanapenda tu, yani labda unampatia chuchu amelala, unafanyeje? Huwa tunaenda kwenye
Kisigino.
Nyayo.
nyayo zake. Unaweka kwenye basi kwenye nyayo za mtoto, unamshika kwenye miguu. Muda mwingine kuna wale tu wengine wanasema wanapapasa kupapasa. Amna, lazima ustimulate kwa sababu mtoto lazima feel zile reflex. Tunajua kwamba lazima feel hizo.
Sasa hiyo unajua mtu wa kawaida ukishikwa hivyo unatekerea.
Lazima wewe una feel unatekenywa. Lakini sasa hizo reflex ndio tunazitaka kwa sababu ndio huyu mtoto ajue kwamba nahitaji, kuna shughuli nafaa kuifanya hapa.
Kumfanya attention yake iende pande huo.
Attention yake iende kwenye ziwa. Sasa ndio lazima ustimulate miguu na una rub kabisa, una make sure kwamba mtoto mwenyewe akifanyiwa hivyo atalia, atalia, anarudi tena ananyonya vizuri tu.
Aha.
Lakini sasa unapata wengine anapapasa anapapasa, uta expect huyo mtoto alie kwa sababu yeye mwenyewe unamsoothe tena anasikia vizuri, alafu unamstimulate analala tena vizuri.
Lakini badala yake afanyeje?
Lazima ukamsugue kwenye kisigino chake, lazima uisugue kabisa, tena unamvua zile socks vizuri tu, unamstimulate.
Okay.
Na kwa wale ambao labda wanapata kwamba mtoto ukimpatia ziwa analala kwenye ziwa, make sure pia una stimulate yule mtoto. Ni muhimu kwa sababu yule mtoto ametoka kwenye mazingira ya tumbo, anajaribu kuadjust kwenye mazingira ya nje. So lazima wewe mwenyewe kama mzazi, mama mlezi, unastahili kumfundisha huyu mtoto ni jinsi gani anafaa kuwa ananyonya na muda wake wa kunyonya.
Okay. Pengine ukiongezea Joyce.
Kuongezea, unajua ni muhimu sana kuamsha mtoto aendelee kunyonya kwa sababu hiyo maziwa kuna aina mbili ya maziwa.
Nilikuwa nataka tuje hapo. Pia kuna kitu nilikuja nikasikia quality ya maziwa. Pia utaizungumzia baada ya hapo.
So tunasema kuna maziwa ya kwanza na maziwa ya nyuma. So unapata watoto kawaida usikia kulala. Sasa wanakunywa maziwa ya kwanza kisha wanaanza kulala. So vile mwenzangu amesema lazima ustimulate hapo ndo amke afike kwa ile maziwa ya nyuma. Kwa sababu maziwa ya mbele iko tu maji peke yake. Ya nyuma ndio iko na kule virutubisho tunahitaji. So akilala mapema unapata anapata maji kila wakati ananyonya ni maji maji maji. Hapati ile maziwa ya nyuma. So lazima umwamshe. Tunasema at least anyonye karibu masaa 15 kuelekea 30. Anyonye hizo ma minutes. Hapo ndio afike kwa ile maziwa ya dakika.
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 Ya si masaa. Dakika. Dakika 10
Mimi uliposema masaa nilikuwa nataka kusema pengine kwa siku basi.
No. Dakika 15 kuelekea dakika 30. Akuwe tu ananyonya ndio apate ile maziwa ya nyuma. Kisha sasa unaweza muacha alale. So lazima mstimulate. So tukifika kwa ile quality ya maziwa inategemea mama anakula nini. So mama lazima akuwe anakula. Kwanza tunasema mama kawaida wakishajifungua wanataka watupe zile supplements walikuwa za prenatal. Tunahimiza kwamba waendelee na hizo supplements, ni muhimu. Hizo IFAS wanapewa, zinc wanapewa, ni muhimu kusaidia mtoto pia kuendelea kukua. So tunasema kama mama anaweza pata sana sana zile tunasema seafood, aina ya samaki. Hizo ni muhimu kwa sababu ziko na omega 3. Omega 3 ya akili kukua.
Inasaidia mtoto.
Kwa hivyo kama omena iko sawa kabisa.
Omena kabisa. Tunasema pia samaki, tilapia.
Maanake ile ndo angalau bei yake pia si mbaya.
Huo ina
Kweli. So hiyo uzuri wake pia, apart from hiyo omega 3, iko na pia kitu tunaita calcium. Inahitajika kwa bones, mifupa za mtoto kukua. So lazima kuwe nayo. Pia mama, kumbuka mifupa zake, hataki mama akimaliza kunyonyesha anakuwa na zile shida za joints, ma arthritis, hizo ma osteoporosis. Tunataka aweze pia kukua na hizo calcium ya bones zake mwenyewe. So hiyo omega 3 na calcium ni muhimu kwa seafood. Zaidi ya hayo tunasema lazima kule zile tunaita folic acid.
Haya, folic baada ya maanake mimi naona umuhimu wa folic ni wakati uko katika ujauzito.
Folate.
Hata baada ya kujifungua pia
Hata
hata baada ya
folic. We?
baada.
kujifungua
Kumbuka hiyo iko na iron. Iron ni muhimu kwa kutengeneza damu. Damu ndio inapitisha hiyo oxygen mtoto aweze ku.
Basi naona wengi wengi hawajalifahamu hilo, manake mtu akishajifungua tu, hizi nilipatiwa nitumie wakati nikiwa mjamzito.
Ehe. Naam, naam.
Kwa hivyo ni muhimu aendelee mpaka kipindi gani pengine?
At least mpaka 6 months.
6 months.
6 months wakati tunaanza kuweka mtoto kwenye chakula ya kawaida, hapo ndio tunaweza anza kuacha.
Okay.
So akiwa na breastfeed zaidi ya chakula pia hizo supplements anaendelea nazo.
Okay.
Lakini unapata saa zingine ni muhimu pia kwenda kuonyesha daktari, nilikuwa na hizi nikiwa bado sijajifungua, nimejifungua, niendelee. Kuna zile tunaweza ongeza, kuna zile tunaweza simamisha kulingana na zile uko nazo. Na pia kulingana na ile kilo mtoto amekuja nayo. Kuna wale mapreterm tunaweka pia kwa supplement zaidi.
Sawa. Tumezungumza kuhusu vyakula vya baharini kama samaki. Kitu gani chingine pia ni muhimu kinasaidia katika kuongeza quality ya maziwa?
So tulikuwa tunaongelea mambo ya folate. Folate tunasema kama sukuma, spinach. Nimekuja na hii kwa mfano tu, lakini sio spinach peke yake.
Mboga za kijani.
Kijani, na mboga za kijani, na tunasema zile ziko na leaves.
Okay.
Yeah, so tukizungumzia spinach, kuna sukuma, zile za kienyeji si sana kwa sababu unapata kama wengi wetu tunazipika kwa muda. So unapata kama zile vitamins zimepotea, lakini uzuri wao zinakuja na hiyo fiber. So ule mama kona constipation, hiyo fiber ni muhimu kwake.
Okay.
So asizipuuze hizo mboga.
Sawa.
So zaidi ya haya kuna pia broccoli, kuna cauliflower. Cauliflower inakuja pia na vitamin C, inakuja na hiyo calcium ni muhimu. Carrots pia ni muhimu, kwa hiyo rangi yake inakuja na vitamin A. Kwa hiyo rangi tu. So tunasema pia kwa carrots wasipike kwa muda mrefu. Juu pia hizo vitamins zinapotea.
Okay.
Unaona? So pia anaweza kula zikiwa kama hajapika. Bora tu aoshe na kule ikiwa na hiyo ngozi. Hiyo ngozi pia ni fiber, inasaidia. Pia kuna matunda zile apples, kuna ndizi, afanye kumix.
Naona kuna biringanya hapo, ni ya mtoto ni ya mama, muhimu wake.
Bado mtoto hajafika miezi 6, so hii yote ni ya mama peke yake.
Okay.
Hizo zote ni za mama kwa sababu tu ya kufanya kubadilisha. Isikuwe tu kila siku sukuma, sukuma, spinach peke yake. Kuna pia saa zingine anaweza fanya zile tunaita stir fry. Anachukua broccoli, anachukua cauliflower na carrot na biringanya. Anafanya tu kidogo kwa ile mafuta. Si lazima ipitie maji mingi na boil sana. Hiyo stir fry inabaki bado crunchy, anakula. Kumaanisha bado hizo virutubisho zimebaki kwenye chakula.
Okay.
Nilikuwa nimeleta hii maziwa hapa kuonyesha tu calcium. Hii pia ni aina ya calcium. Si kila siku omena, si omena Monday mpaka Monday. Na siku za maziwa, yogurt, mala inasaidia. Naam.
Okay. Sawa sawa.
Labda tu kuongezea, kuna wale ambao wapo labda pale kijijini ambao labda utapata muda mwingine hawezi pata vyakula kama hivyo ambavyo labda havipatikani.
Ongezea.
Huwa tunawashauri tu kwamba vile ambavyo vinapatikana anaweza vitumia na pia aweze kuangalia nini kipi ambacho kinaweza kumsaidia. Unaweza pata kuna mtu labda omena mwenyewe hawezi kula na labda anasema kwamba hiyo taste ni mbaya sana, hajawahi pikiwa.
Hajapikiwa vizuri omena. Akipikiwa vizuri atakula Monday to Friday.
Ndio.
Si ndio Joyce?
Naam, ukweli ukweli.
Alafu pia kuna aina mbalimbali za kupika. Pengine wapatie options.
Ndio, kuna vile anaweza kula ikiwa dry fry, ile imeingizwa tu kwa mafuta na ametoa
Mwanzo kuna hizo siku hizi zinauzwa zikiwa zimekaangwa tu hivi.
kabisa. Anakula tu kama njugu, anairusha tu kwa mdomo na hiyo iko sawa. Na kuna ile anaweza ikaanga sasa, aeke kama ni vitunguu, aeke kama ni nyanya, bora tu. Kuna wale wanataka waeke supu, waeke sijui carrot, Pia unaweza tia nazi.
Unaweza kutia nazi pia.
So yoyote tu bora uile ile omena.
Kwa hivyo wajaribu njia mbalimbali. Ile atakayopata imempendeza, naona itakuwa.
Bora. Azidi nayo.
Aendelee naye.
Kuna dhana fulani jamii fulani Mwanamke akijifungua utakuta watu wazima wako pale wanampikia ubwabwa ule chakula ambacho asile vitu vigumu vigumu kwa sababu tumbo halijazoea. Kuna hatari gani pale? Maanake utapata kama ni mchele unapikwa uko maji maji sana, anapewa tu na supu na huoni kukiekwa mboga wala nini, na ndio chakula cha mzazi kile. Mzazi anapikiwa chakula chake tofauti. Madhara pengine ya kutozingatia balanced diet kwa mama aliyejifungua ni yapi?
Sana sana utapata mtoto atakuwa na risk ya kukua deficient. Utapata kama vitu kama pati vitamin D atakuwa na zile bow leg, zile magoti zinagongana ama magoti zinatoka nje. Hiyo itamsumbua akikua. Saa zingine asipopata hizo iron kutoka hizi mamboga tunasema, asipokula nyama, aina ya nyama, kwa sababu tunasema hata vegetarians kama wakuli nyama tunawa supplement na ile vitamin B12. Juu lazima wapate hiyo vitamin. So lazima apewe nyama kwa sababu nyama iko na hiyo iron yenye ni rahisi kwa mwili kutumia. Mtoto asipopata hiyo anakuwa anemic. So lazima hiyo blood donation nini hizo mashida za damu. Asipopewa vitu kama fiber kutokana na matunda na mboga, pia mtoto mwenyewe atakuwa constipated. As much as anakunywa hiyo fluid, hiyo constipation pia itakuja. Colic itazidi. So madhara ni mengi sana, lazima wakuwe na balanced diet.
Sawa sawa. Rema, kuna kitu ulikuwa umezungumzia hapa, ukazungumza kwamba maziwa ya mama yanamsaidia mtoto katika kupata choo vizuri. Kuna aina ya choo ambacho huwa kinatoka, pengine mtoto akizaliwa unapata mtoto amewekwa kwenye daipa ile imekuwa nyeusi yote, mama ametaharuki, hajui ni nini. Pengine kwa haraka haraka, kabla tuende kwenye mapumziko, utueleze aina ya choo mama ambaye amezaa atarajie na ina maana gani?
Aha, wakati mtoto anazaliwa, choo ya kwanza ambayo mtoto huwa anatoa huwa inakaa nyeusi. Na hiyo unyeusi wake huwa unakaa tu nyeusi kabisa. Hiyo ni yale maji ambayo huyo mtoto alikuwa anakunywa akiwa tumboni. So inatoka kwenye system yake tu. Na hivyo anavyoanza hiyo initiation ya kwanza huwa inamsaidia tu, yani kuflash out hiyo ya kwanza. Utapata choo yenyewe inakaa nyeusi hivi. Alafu huwa tunawaambia kwamba wasipanic. Muda mwingine anashangaa, au utapata pia imechanganyikana na damu damu.
Alafu nyingine inakaa kama glue.
Inakaa sticky sticky tu. Yani inanatanata.
Kama lami.
Kama bas. Hiyo kuna tatu kwenyewe tunawaambia wala hata usijali, usiwe na wasiwasi.
Sawa, ngoja tuende kwenye mapumziko. Tukirudi, mwelekezi ameniambia nipumzike kidogo.
Bas.
Tukirudi tukipata muda utatuelezea aina zote.
Hamna shida.
Mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini tukirejea, kama itakuwa bado wenzetu kule Homa Bay hawako tayari, tutarudi ndani ya studio. Wapo watakuwa wako tayari, tutakwenda moja kwa moja huko, alafu wakishatoka tukiwa bado tuna muda, tutarudi hapa tumalize na mada yetu.